Alafu naomba niwakumbushe kitu kimoja kuhusiana na blockchain technology. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitatumia mbinu zote za ualimu mpaka muelewe. Jana niliwaambia kuhusiana na blockchain technology ni internet version 2. Mtu asije akawavuruga na maneno mengi mengi ya kuwatisha. Sasa internet version 2 ni maboresho ya mfumo wa internet ya kwanza. Watu wengine wanaita mapinduzi ya viwanda ya nne. Mapinduzi ya viwanda ya kwanza yaliondoa biashara ya utumwa. Mapinduzi ya viwanda ya pili yakaja ni internet. Mr. Darius anaelewa benki walikuwa wanatunzaga pesa, akaunti yako ilikuwa kwenye kitabu kama haka, kako kama passport. Alafu wanaandika taarifa watu kwenye madaftari. Baadaye kompyuta zikaja. Lakini website za kipindi hicho ulikuwa unasoma tu taarifa. Kwa hiyo internet ikaja ikarahisisha kazi zilizokuwa zinafanyika. Digital currency, digital world, Zoom, hizi ni application ambazo zimekuja baadaye. WhatsApp baada ya internet kusogea. Baada ya hapa hizi Zoom kama hizi au baada ya blockchain kuongezeka, tunaweza tukafanya biashara, au tukafanya mifumo ya kibenki au tukatumia website katika yani website za sasa hivi ni tofauti na website za zamani. Mimi nikiwa katika biashara, nikiwa katika nani zangu, banking yangu, benki yangu, mimi ukiangalia akaunti yangu ya benki ni hii hapa, Emirates NBD, hii hapa, hii ndo benki yangu. Sasa nikiklik hapa utaona naweza nikafanya transaction zangu zote hapa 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 bila kutoka. Naweza nika login, nikafanya online banking, smart business, business online brokerage. Hapa nikafanya mambo yangu yote, my offers, accounts, cards, deals, personal loans, auto loans, home loan, nikitaka mkopo wa nyumba, branches, ways of banking, zote nikazifanya katika hiki kitu hapa hapa. Lakini hii technology imekuja, hii ni internet, ni mapinduzi ya tatu ya viwanda. Lakini mapinduzi ya nne ya viwanda ndio yakaja blockchain, ambapo hata website zake zinakupeleka wewe moja kwa moja kwenye smart contract. Sasa blockchain yenyewe inachokuja ndio kitu ambacho sasa imebadilisha dunia, imebadilisha mfumo mzima wa maisha. Na ndio maana sasa katika mapinduzi ya nne ya viwanda sasa hivi kuna you own your customers, you own your business without a business. Katika mapinduzi ya nne ya viwanda, mapinduzi ya kwanza ya viwanda yaliondoa slaves, wakawa na mashine, wakaweka hela, mishahara, watu walipwe. Mapinduzi ya pili yakapunguza watu, kompyuta zifanye kazi, ATM zifanye kazi. Benki, mimi baba yangu alikuwa wanahesabu milioni 20 siku nzima. Siku hizi unaweka mashine tu pale. Prrrr. Sasa hivi unaweza ukafanya banking kwenye sim banking, online banking, lakini blockchain inakwambia banking everywhere but not at the branch. Unaweza ukapata huduma za kibenki kokote bila kuwa na account benki, bila kuwa na tawi. Unaingia kwenye decentralized finance, unapata huduma yako ya mkopo, unapata huduma yako ya kusevu, unapata vitu vingi kwa sababu blockchain. Na nikawaambia sifa, nikawaambia blockchain, mafaili yanayotunza taarifa kwenye blockchain yanaitwa block, na yale mafaili yanakuwa yana ID yake, serial number ambayo ni hash, na ile hash, ile faili jingine linaunganishwa na faili na hash ya previous block.
Kwa nini wanaunganisha na hash ya previous block? Ili ukibadilisha chochote hapa unakuwa umebadilisha hii hash, na ukibadilisha hii hash, maana yake ili hii block iweze ikakaa hapa, lazima iwe serial number iliyoko hapa iwe hapa. Kwa hiyo inabidi uende ukabadilishe na hii ili ziendane. Lakini sasa katika blockchain kwa mfano ya Bitcoin, baada ya dakika 10 inatengenezwa block nyingine, taarifa zinaingia, zikishaingia inaunganishwa na hash ya previous block hapa, inaenda inaenda. Kwa kila baada ya dakika 10 block inakuja, block inakuja. Kwa tangia mwaka 2008 kila baada ya dakika 10 blocks zinaingia. Sasa zinakuwa zimejipanga katika mfumo kama cheni, kama mkufu au kama mnyororo. Kwa hiyo lakini huu unakuwa umeunganishwa na previous block. Ndio maana block, maneno mawili block na chain. Sasa tukasema sifa za blockchain ndio kitu cha msingi, tukasema ni decentralized. Ni decentralized. Kwa hamna central authority, hamna governor, hakuna wakuu hapa isipokuwa ile network, ile blockchain inakuwa imetunzwa katika mamilioni ya kompyuta duniani. Kwa kuna makompyuta mengi kama hii picha ukiona vidoti vidogo vidogo, maana yake kuna vikompyuta nodes vingi ambavyo vinatunza ile network ya blockchain. Kwa hiyo uwezi ukasema kwamba nitahaki hapa niondoe blockchain, lakini utahaki, inabidi uhack mamilioni ya kompyuta duniani. Kwa hiyo hata kitu kama Forsage kilivyo, ambacho ni application cha blockchain, na chenyewe kipo katika millions of computers. Nikawaambia pia kwamba ni distributed ledger, taarifa inayoingia katika blockchain inakuwa distributed katika mamilioni ya kompyuta. Kwa hiyo kila kompyuta, vile vikompyuta vidogo vidogo vinakuwa vina copies ya taarifa zote zilizoingia katika hiyo blockchain. Na ikishakuwa hivyo inasababisha kwamba kunakuwa kuna uwazi, watu wote wanaweza wakaview. Lakini pia tukasema kwamba blockchain kuna consensus protocol. Consensus protocol maana yake ni kwamba kuna taarifa nyingi zinaingia katika blockchain zinaingia nyingi. Lakini je, hizi taarifa ni sahihi? Je, hizi taarifa zina ukweli? Sasa je, ni nani wa kuzihakiki? Kwa sababu hakuna mtu wa kuhakiki, hakuna watu. Sasa zile kompyuta ndizo zinahakiki, zimetengenezewa mfumo ambao taarifa itakayoingia itakayokuwa imepitia huu mfumo, basi hiyo taarifa ndio ichukuliwe iwekwe kwenye block. Kila baada ya dakika 10 inafungwa, inatunzwa na hash ya previous block. Alafu inakuja tena dakika 10 nyingine, taarifa zote zilizohakikiwa na zile computer nodes ndio inaingizwa huku. Bitcoin wanatumia mfumo wa proof of work na Cardano inatumia proof of stake, nyingine zinatumia proof of authority. Joseph ameelezea vizuri na mimi nitatafuta siku nitawaelezea. Maana yake hivi vikompyuta vilivyoko hapa, taarifa ikiingia vinaanza kuchunguza, vikiona iko vizuri vinapitisha ile taarifa, sasa ndio inatuzwa kwenye block. Vikiona huyu jamaa anataka kutuma, hana Bitcoin alafu anataka kutuma hela za uongo, kataarifa kataenda, lakini hivi vidude hivi vitakata ile nani, vitakata ile transaction na vitaitupilia mbali. Kwa hiyo taarifa inayoingizwa kwenye block, umeona hapa vinakata vyote. Umemtumia sijui Amos BUSD kadhaa, alafu unataka tena kulazimisha usitume kwa watu wawili, hapa kitagoma. Na kwa sababu sasa ya hiyo kwamba ni decentralized, maanake inakinga na maneno. Hawa ndege wanaulizana maana ya neno immutability ni nini? Changeless, maanake haina change, unchangeable, invariable, inflexible, unalterable, constant, permanent, unchanging, enduring. Hii kitu itabakia siku zote, haiwezi ikabadilika. Nikawaambia sifa nyingine ni open source. Codes zilizotengenezwa, wale wataalamu wa IT, zile kodi zilizotengeneza blockchain au Forsage au kitu chochote kwenye blockchain ziko kwa public, wanaweza wakaziona, wanaweza wakaziview, wanaweza wakakopi, wanaweza wakalearn, kujifunza, Wanaweza wakazishare, na hizi kodi zipo wazi, zinaruhusu mabadiliko, unaweza ukaziboresha, unaweza ukafanya kitu. Ndio maana mnakuja na mawazo yenu mnayaweka juu ya ile kodi. Umekuja na Forsage ukaiweka ndani ya Tron, ukaja na Forsage ukaiweka ndani ya Binance, ukaja na Forsage ukaiweka ndani ya Ethereum, kwa sababu kodi ya Ethereum au ya Binance iko open, unaweza ukafanya jambo juu yake. Ndio maana sasa sisi wamefanya jambo na sisi hapa tuko na Forsage na tunaitumia na tunaendesha maisha yetu vizuri. Kwa hiyo sifa nyingine ni peer to peer, transaction zake ni kati ya mtu na mtu, iko secured kwenye blockchain, ni transparent, ni public, mtu yoyote anaweza akaitumia. Ukiwa na internet unaipata. Utumiaji wako haumuaffect mtumiaji mwingine. Wewe ukitaka kutumia sana tumia, ukitaka kutumia kidogo hakuna mtu anayekuzuia. Kila mtu ni ana mali yake. Transaction ni haraka haraka, mzigo unaingia hapo hapo, fee zake ni ndogo, alafu ina security ambayo iko very very enhanced. Sasa katika matumizi ya blockchain, nilikwambia blockchain imetengeneza cryptocurrency ambayo ndio naenda kukufundisha leo. Niambia blockchain imeruhusu smart contract zitengenezwe pale, hiyo tutaongelea kesho hatua kwa hatua. Blockchain inatumika kwenye banking and finance, ukitaka kukopa kufanya nini, hiyo siku nyingine. Blockchain inatumika katika business, supply chain management. Umeagiza chanjo kutoka Ulaya, je, kile ulichoambiwa tunakupa ndio kile unachokipokea? Unajuaje kama ndio hiyo hiyo? Hapa katikati nini kimetokea? Kilipokuwa maabara tunaambiwa hiki ndio mtaletewa, na mpaka kinafika, je, ndio hicho hicho au hapa katikati kuna chochote kimetokea? Lakini kile kitu kikiwa kwenye blockchain unaweza ukakitrack, unchangeable, unchangeable. Ikifika pale una scan ndio yenyewe fast, yaani una scan ile barcode ambao uliiona kule mwanzoni ambao ndio ulilipia. Sasa kuna watu wanaagiza vitu online, kikifika ni kituko. Inatumika kwenye government ya Dubai kwa mfano sasa hivi katika record management identity. Dubai inataka kuwa powered by blockchain. Inaweza ikatumika katika maakaunti, ikatumika katika record management, cyber security, big data management. Sasa leo tunajifunza hicho ndicho nilichofundisha jana. Sasa cryptocurrency ni sasa mtu ambia matumizi ya internet. Internet mwanzoni ilikuwa inatumika katika mawasiliano, email na vitu mbalimbali. Sasa hivi internet ni benki, internet ni shule. Hapa internet ikikata, Zoom imeisha, bando likiisha. Internet ni biashara, internet ni chuo, unaingia YouTube unajifunza. Internet ni kila kitu, ni ibada, unaingia ibada online YouTube, unasoma, unasali. Internet unaweza ukaangalia mpira ukajifunza vitu mbalimbali. Pia sasa na hii internet version 2 na yenyewe ina kazi yake. Kazi ya kwanza ya blockchain ilikuwa ni cryptocurrency. Sasa cryptocurrency ni pesa, fedha za kidijitali ambazo zinatumia blockchain technology kurekodi zile recording, kurekodi iko wapi, imeenda wapi, imetoka kwa wapi, na kuwezesha zile transactions zifanyike. Yaani natumia blockchain kutunza rekodi ya zile pesa ziko wapi, zimeingia wapi, lakini pia zinatumia mfumo blockchain technology katika kuzisafirisha, katika kuzituma, katika kubadilishana value. Mfano wa hizi cryptocurrency ni Bitcoin, Ethereum, Binance, Cardano, Tron na nyingine nyingi. Sasa hizi cryptocurrency Sasa je, ni kwamba mtu unaweza ukaibeba ukazunguka nayo? Hapana. Cryptocurrency ni iko online, ni namba tu, ni codes ambazo zenyewe zinazalishwa katika mfumo unaoitwa mining. Ngoja niwaonyesheni kwa mfano. Sitaki kuingia kwenye details yuko ndani, yani sitaki kuingia details huko ndani kwa sababu yenyewe haitusaidii sisi kutengeneza pesa. Yani nataka niongelee cryptocurrency katika mfumo ambao wao wenyewe utatusaidia sisi kutengeneza pesa. Kwa mfano niseme labda Bitcoin mining, Bitcoin mining image. Umeona haya ndo ma mining ya Bitcoin haya makompyuta. Angalia hili, angalia hii hapa, ndo umeona hii. Kwa hiyo kuna makompyuta mengi yamewekwa pale. Sasa zile kompyuta zinafanya hesabu, zinapewa yani inapewa hesabu ya kufanya na zile sasa zile computer nodes zile, kuna zile super computer nodes ambazo zinaitwa miners. Huku kuna vikompyuta visimu vidogo vidogo, lakini kuna haya hapa ma working station yanakuwepo na makompyuta yale. Yale ndio ma miner, yale ndio yanayozalisha cryptocurrency, yale ndio yanayotengeneza block, yani ndio yanaweka li block pale, linaweka linaweka linaweka, linafungwa, inaenda. Taarifa zinazoingia sasa huku, maana yake ni kwamba inatumwa namba, yani inatumwa namba ambayo imechanganyikana kama yale maneno yako 12, mtu anayachanganya changanya na anatoa herufi nyingine, anabadilisha, anazibadilisha badilisha. Alafu sasa hizi kompyuta sasa zinaanza kuyapanga yale maneno 12, zinaingiza, alafu tena zinatafuta tena maneno mengine 12, zinaingiza mpaka ipate itakayopata katika hizi kompyuta zinapokuwa zinabishana, zinapokuwa sasa yale maneno 12 zimeyapanga. Ile wallet imefunguka, unatoa taarifa kwa makompyuta mengine, jamani mimi nimepata ile wallet. Maneno 12 yalikuwa ni yapi? Ni fork, massive, big, hivi hivi maneno 12 yote yamekamilika. I say imefunguka ndio. Basi wanaachana na ilo zoezi. Sasa yule mtu yale maneno 12 ndio Bitcoin moja. Kwa hiyo Bitcoin, yani ndo ameipata Bitcoin. Sasa hiyo Bitcoin akiamua kuiuza, wanaangalia bei ya market sasa hivi ni kiasi gani, ndio anaiuza. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo kuna watu wanaochimba wanazipata, kuna watu wanaozinunua. Ni sawa na dhahabu. Dhahabu kuna watu wanaochimba wanapata, lakini kuna watu ambao wanaenda kwa sonara wananunua. Na Bitcoin kuna watu wanaozichimba wanatumia umeme mkubwa kuzipata, lakini wakishazipata wanaziuza. Kwa hiyo Bitcoin kuna kazi kubwa sana kuitengeneza, na Bitcoin moja kuitengeneza, umeme unaotumika, haya makompyuta yote yako mengi, yani migodi yakiunganisha nguvu katika kuitafuta Bitcoin moja ni sawasawa na umeme unaotumika katika nchi ya Bolivia yenye watu milioni 15 kuitengeneza, kupata Bitcoin moja. Kwa mtu anayesema Bitcoin ni scam au Bitcoin haina thamani, thamani yake ni umeme ule uliotumika. Watu ambao wametumia, kila mmoja ametumia, ambaye amekosa anatulia, anaenda kufanya tena nyingine. Kwa hiyo ukiunganisha ile nguvu ambayo imetumika katika kutengeneza ile Bitcoin. Sasa ile ikishakuja ile Bitcoin inaingia kwenye wallet za hizi hawa wenye miner, ma miner hawa. Sasa wenyewe wanaweza kaamua, wenyewe wana mine wanauza, wana mine wanauza. Sasa au cryptocurrency nyingine na zenyewe zinakuwa zina mine. Kwa hiyo sasa hizi cryptocurrency zenyewe zinaweza zikatumika kama fedha za kidijitali, fedha kabisa. Unaweza ukanunua chochote kila siku, au unaweza ukanunua vitu vikubwa kama magari na maduka. Ukiangalia sasa hivi wale Trade Car View wanakubali Bitcoin. Kuna maorganization mengi sana wanakubali Bitcoin. Bitcoin ni digital asset, asset ya kidijitali kama lilivyo shamba, lilivyo nyumba, lakini Bitcoin au cryptocurrency ni digital token. Sasa hizi unaweza ukazinunua kwa kutumia wallet yako au unaweza ukazinunua kwenye trading platform.
Au ukatumia kwenye maplatform kama Binance, Coinbase, na zinatumwa kwako wewe digitally, yani zinakuwa transferred digitally with the blockchain recording the transaction and the new owner. Kwa hiyo ukishatumiwa, blockchain ina record transaction hii imefanyika muda fulani na mmiliki mpya wa hii blockchain, wa hii Bitcoin au hii Tron au hii BUSD ni fulani. Kwa ile taarifa inayoingia katika Forsage inatoa hela huku inapeleka kule, si mnakuwa mnaiona na inaonyesha kabisa hii hela imeenda wapi. Ndio kinachofanyika hapa. Kwa kila kitu kinakuwa kimekuwa recorded katika public ledger na inakuwa secured using cryptography. Cryptography maana yake ni, kwa mfano katika WhatsApp wanasema WhatsApp imekuwa end to end encryption. Maana yake ni kwamba mimi nikituma message, link ipo live. Maana yake mimi naona kwenye simu yangu link iko live, na wale niliowatumia kwenye simu zao wanaona link iko live, lakini hapa katikati hapa hawaoni link iko live sababu imekuwa encrypted end to end. Hapa katikati hawaoni. Sasa level kubwa ya encryption inaitwa cryptography. Ni teknolojia kubwa sana ya encryption. Ndio maana cryptocurrency inaitwa cryptocurrency kwa sababu zinatumia level kubwa sana ya encryption ambapo yani ya kuficha. Ndio maana hakuna cryptocurrency fake. Mtu akiituma cryptocurrency ni cryptocurrency original imeingia kwenye nani yako, na uwezi ukaiphotocopy mpaka unabidi uende ukaimine, na mmeona namna wanavyoimine. Sasa ukija hizi cryptocurrency, tumesema cryptocurrency ni digital currency, fedha za kidijitali. Naomba ni compare cryptocurrency Bitcoin, nitachukua Bitcoin alafu nitaicompare na dola. Kwa hiyo katika cryptocurrency nimeamua nichukue Bitcoin na katika fedha nimeamua nichukue dola. Kitu cha kwanza, cryptocurrency haina geographical location, ni pesa ya dunia, inaweza ikatumika sehemu yoyote duniani. Ila dola kuna sehemu hawakubali. T shillings, tena T shillings ndo ukinunua T shillings haikubaliki. Ukija nayo hapa Dubai tupa. Siku hiyo ukija unasema hakuna mtu anayetaka. Lakini cryptocurrency inatumika duniani kote. Ndio maana ukinitumia mimi nitamtumia, nitatumia wapi kwenye Forsage wanataka cryptocurrency, kwa sababu cryptocurrency zinatumika duniani. Cryptocurrency inatokea kupitia mining, computer mining nimekuonyesha, ila dola wanaiprint, wanaiphotocopy. Kwa ase bwana, wewe bwana photocopy machine, hebu nitengenezee hapo bilioni, ni print hapo bilioni 20. Ngapi ngapi mzee? Dola 10, naomba bilioni 5, dola 50 naomba hizi. Yani kama wanavyo print voucher. No, zile voucher zile nani Tigo, Vodacom voucher zile. Au kwa hiyo wana print, alafu akishamaliza zinakatwa. Zikishakatwa alafu karatasi unaambiwa hiki kilichoandikwa hapa 100 hii 100 iliyoandikwa hapa, hii karatasi 100 iliyoandikwa hapa, wewe nipe shilingi 230,000. Au unaona hii moja iliyoandikwa hapa dola 1, wewe nipe 2,300. Thamani yake imetoa wapi? Wewe umetumia shilingi ngapi kuiprint? Umetumia senti 3. Ndio maana wana print kila siku. Na ukipewa mkopo imekuwa imeprintiwa, afu wewe unaletewa, unapewa mkopo, imekuwa printed, na wewe unaweza ukaprint ya kwako. Na hawa wekundu wa Msimbazi na wenyewe wanakuwa wamekuwa printed. Kwa ukishawa print wekundu wa Msimbazi, maana yake ni kwamba ukishawa print, lakini wao hawakubali, usiwalete hao wekundu wa Msimbazi kwa sababu wanajua haya ni makaratasi, lakini makaratasi yao wanakwambia haya chukueni, tunawapa mkopo kwa makaratasi yetu, tukitaka kununua korosho tunatumia karatasi yetu, tukitaka kununua dhahabu tunawaletea makaratasi yetu ambayo tumeyaprint. Ndio maana hawaitaki Bitcoin, kwa sababu Bitcoin au BUSD huwezi ukaiprint, inabidi ukafanye kazi ukaimine. Ukishaimine ukitaka kutoa sasa, na hii hapa inatumika kokote. Cryptocurrencies zina limited supply.
Kwa mfano kama Bitcoin ziko milioni 21 tu, dunia ina watu bilioni 7.9. Gawaneni hizo Bitcoin. Lakini dola hawakatazwi, wanaweza kaprint za kutosha, na wana print za kutosha, wanazisambaza duniani. Wakishasambaza duniani, afu wanaambia siku mkija kulipa tuwalipe wekundu wa msasa, nilipeni dola. Wanasema sisi hatuna dola, basi nileteni korosho, nileteni na dhahabu. Wanawapa dhahabu, afu nyie wanawapa dola. Wakishapa dola, afu mnalipa tena madeni. Yaani alikukopesha dola, hiyo dola ameituma tu kwenye akaunti yako, namba zimetumwa kwenye akaunti yako, zimetoka wapi? Aya, wewe unaenda unazichukua, unawalipa watu, wanajenga barabara. Wakisema tunaomba mtulipe madeni yetu, unaambia na mimi sina, mimi nikupe T shillings, nikupe wekundu wa msasa? Hapana, nipe dola. Mwambia dola sina. Unamwambia basi ngoja nije Marekani, kwenye bureau de change zile za Marekani. Wanasema huko hatuzitaki, badilishia huko huko. Sasa ukisema nibadilishie huko huko, sasa wanasema kama mnataka tuwape dola, tupeni dhahabu, tupeni almasi, tupeni ardhi, tupeni gesi. Afu wanawapa, afu wana printi nyingine wanawaletea. Afu ambia sasa tupeni hela zetu sasa tunazowadai. Au wanasema tumeshawasamehe, wameondoka na madhahabu kila siku hapa. Na ukisema cha moto utakiona. Cryptocurrency zinaongezeka thamani, dola inashuka thamani. Ndio maana ukiangalia mlivyokuwa wadogo mlikuwa mnanunua soda shilingi 50. Sasa hivi soda unanunua 500. Ile shilingi 50 imekuwaje? Inashuka thamani kwa sababu zinaprintiwa nyingi. Mapesa yanaprintiwa mengi. Cryptocurrency transaction zake ni peer to peer. Uhitaji benki, uhitaji chochote, ila dola inabidi usipeleke benki, usipeleke Western Union. Ukitaka kupita nazo rundo, wanakuambia hiyo ni money laundering. Ila wao wakiziprint wakazileta Afrika, hiyo wanasema hiyo ni msaada. Sijui tutaamka lini. Cryptocurrency ni solution ya matatizo mengi ya kifedha. Inaondoa matatizo mengi kwa sababu matatizo mengi yanaletwa na kuprintiwa pesa. Dola hii ni sababu ya matatizo mengi ya mitikisiko ya kiuchumi duniani. Wanaprinti, wanadanganya watu, wanavuruga. Siku moja nitakuja niwafundisheni hiki kitu kiuchumi. Cryptocurrency unajitunzia mwenyewe, hakuna mtu akukutunzia, ni wallet yako. Lakini dola na hela nyingine inabidi uwekewe benki. Wakikukamata wewe na bilioni 50 ndani, wanasema huyu jamaa tumemkamata ameweka hela kwenye sasa si za kwangu, nimeziiba wapi? Yaani wewe wakikukamata na dola na bilioni 50 sasa hivi umebeba kwenye begi unatembea, unazipeleka wapi? Sasa jamani, si za kwangu. Ambia ni kwamba hizi huwa zinatunzwa benki, wanakwambia wewe ni unahujumu uchumi, zinachukuliwa zote na unafungwa. Ila cryptocurrency unajitunzia mwenyewe, hakuna mtu anayekutunzia. Hiyo ndio tofauti. Kitu cha pili, cryptocurrency ni digital asset, asset ya kidijitali. Nitacompare real estate, nyumba na cryptocurrency. Tutaangalia swala la tutaangalia usalama na kipi ambacho ukiwa una shida leo kinakupa hela hapo hapo. Ukiwa una shida ya leo utauza nyumba. Je, utauza nyumba nusu au robo? Na kipi kinaleta return kubwa? Tutalinganisha. Uwezi ukasema unajenga nyumba leo afu ikupe faida leo. Tuangalie mwaka 2010 ungechukua dola milioni 1, shilingi bilioni 2, shilingi bilioni 2.5, ukaja hapa Dubai ukanunua nyumba za kutosha. Uliponunua nyumba za kutosha, nyumba Dubai zinalipa 7% ndio zinaongoza kwa duniani. Kwa hiyo na maana kila mwaka utakuwa unapata dola 70,000. Yaani 7% ya ile hela uliyoweka ndio kodi yako kwa mwaka.
7% ya hela uliyoweka. Kwa kama una nyumba za dola milioni 1, maana yake utapata dola 70,000 kwa mwaka. Kwa hiyo tangia mwaka 2010 mpaka leo 2021 imepita miaka 11. Kwa hiyo maana yake 70,000 mara 11 utapata dola 770,000. Kwa hiyo maana yake wewe katika hiyo miaka 11 iliyopita nyumba yako imekutengenezea dola 770,000, sio hela ndogo. Sasa ukija katika Bitcoin sasa, Bitcoin mwaka huo huo, tuseme kwa mfano wewe ungechukua dola, mwaka huo 2010 ungechukua dola 100, sio dola milioni 1, dola 100. Bei ya Bitcoin ilikuwa ni senti 1. Kwa 100 ukigawia kwa senti 1 unapata Bitcoin 10,000. Sasa Bitcoin 10,000 leo ni 40,000. Kwa ukichukua Bitcoin 10,000 mara bei ya leo unapata dola milioni 400. Sasa dola 100 imekupa dola milioni 400. Dola milioni 1 imekupa dola 770,000. Hata haijarudisha. Miaka 11 imepita, hela yako haijarudi. Kwa hiyo cryptocurrency ukizitunza katika long run, cryptocurrency zenyewe zinakupa hela nyingi zaidi. Ukikompare hapa hii dola milioni 400 utaenda kununua nyumba nyingine 400 kama hizi, lakini hii nyumba yako ya milioni 1 huwezi ukanunua nyumba ya pili. Sasa swali langu, tetemeko la ardhi likija linaipiga nyumba, Corona ikija watu wanahama nyumba yako, watu wanakuharibia, inabidi uipake rangi, inabidi uibadilishe, usafishe safishe tena. Lakini cryptocurrency upaki rangi, usafishe safishi, tetemeko likija hamna bei ya, yani ndio hivyo. Kwa hiyo usalama, Bitcoin ni ya kwanza, ni ya kwako. Hakuna mtu atakayesema hii nyumba umejenga kwenye mkondo wa maji, bomoa. Hapa hii nyumba umepitisha kwa kuna barabara. Bitcoin haina hayo mambo. Bitcoin ukiweka umeiweka. Hamna kusema kwamba hapa wapangaji wameondoka nitafute wapangaji. Umeitunza cryptocurrency yako, ni ya kwako. Ukija katika liquidity, Bitcoin ni hela, una exchange hapo hapo, lakini nyumba mpaka ukaiuze. Gari ukaliuze sasa hivi. Haya, inayoleta return kubwa cryptocurrency. Cryptocurrency hii dola 100 imenipa milioni 400 dola, karibia trilioni 1, dola milioni 1. Je, ningeweka hapa dola milioni 1? Tuendelee. Kama ulikuwa hujui power ya kitu unachokifanya. Cryptocurrency ni digital token. Tanzania considers crypto and boost Bitcoin. Forbes wameandika, aliongea mama yetu Samia, mlimsikia mwenyewe, hata sitaki kuongezea. Line up behind El Salvador. PayPal inaanza kutoa huduma, imetoa sasa hivi inatoa huduma za cryptocurrency duniani. Sasa kama cryptocurrency ni mbaya, kwa nini hao hawafanyi? Microsoft ya Bill Gates, Ernst and Young Consultancy to make the public Ethereum blockchain safe for enterprises. Kwa sababu ma blockchain ni salama na kila kitu, wameambia enterprises, makampuni, mashirika yaanze kutumia blockchain, yahamishie data zao kwenye blockchain. Ni open source, ni decentralized, ni safe, ni kila kitu na haya yote sihitaji kusema. Dubai set sight on becoming the world's first powered blockchain. Hii Dubai inataka iwe powered na blockchain. Kwa hiyo ina maana wewe unayesema Bitcoin ni mbaya, cryptocurrency ni mbaya, ina maana wewe ni mjanja zaidi ya mfalme wa Dubai, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum. His Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum ambaye alibadilisha jangwa kuwa sehemu ya bonge la majiji mazuri duniani. Mtakuja mtaona huyu mzee, huyu jamaa, kamanda mwenyewe, huyu kiongozi. Arca uses Ethereum in the first SEC registered fund for digital shares. Arca ni security, SEC ni Security and Exchange Commission ya Marekani, yenyewe ndo tume inayohusika na yale mashirika ambayo yanatoa share. Sasa hivi wameanza kutoa digital shares, wanasema tutumie Ethereum. Ina maana wewe unaposema hii kitu ni kibaya, ina maana kweli unajielewa. Federal Reserve imeendorse Ethereum back to alternative to LIBOR. LIBOR ni London Interbank Ordered Rates. Ukiwa unafanya cross border rate inayotumia, wameona mnachelewa chelewa, mnatusumbua, yani kuna vitu ambavyo tutumieni Ethereum decentralized, it is open source. E bwana, sijui kama tunaelewana. Leading Japanese financial firms SBI Holdings rolls out crypto lending service. Imeanza kutoa huduma ya kukopesha, inakopesha cryptocurrency. Leading Japanese financial firm inayoongoza Japani, SBI hii hapa Holdings imeanza kutoa huduma za kukopesha watu cryptocurrency. More institutions are buying Bitcoin, says JP Morgan. Institutions zinanunua, ma institution, mataasisi, akina Elon Musk wale na ile Tesla yao, akina JP Morgan, mataasisi makubwa yananunua. Wewe unapata crypto zako unakula, utaki ku upgrade, unaenda unanunua gari. BlackRock's chief investment officer says Bitcoin could replace gold to a large extent. Bitcoin inaenda itaiondoa blockchain, itaiondoa dhahabu pale, na nitakwambia kwa sababu gani. Kuna hiki kitu inaitwa DeFi. DeFi ni decentralized finance. DeFi maana yake ni decentralized finance, huduma za kibenki, banking everywhere but not at the bank. Unapata huduma za mikopo, unapata huduma za kubadilisha fedha, unapata maderivatives, unapata sehemu ya malipo, unaweza ukanunua assets sana kila kitu hapa bila kuwa na jina, bila kuwa na pasipoti. Kama ulivyojisajili Forsage, hakuhitaji jina, kitambulisho wala nini, unakuwa na wallet yako hapa. Unavuta mkopo huko Tanzania, unavuta mkopo Malawi, unavuta mkopo Dubai, unavuta mkopo kokote. Na mkitaka naweza nikakopa mkaona. Sasa hiyo ndio cryptocurrency. Sasa hapa je, watasema je, Goodluck hicho unachosema ni kweli? Twende tukathibitishe. Ngoja nikate hizi. Twende tukathibitishe hapa. Hapa. Ukitaka kujua kuhusiana na cryptocurrency njoo hapa kwenye Coin Market Cap. Hapa Coin Market Cap. Coin Market Cap. Coin Market Cap. Nimesema cryptocurrency zilikuwa zinapanda bei. Zinapanda bei. Haya, sasa twende taratibu tuone. Bwana Yesu, wewe bwana uso. Haya, ngoja nipunguze ukubwa. Bitcoin dola 38,000, Ethereum dola 2,400. Bitcoin 38,000, Ethereum dola 2,400. Cardano dola 1.36, Binance dola 321. Haya, tuangalie sasa mwaka jana. Naenda sasa kwenye historical. Sinasema, si nimewambia zinapanda? Twende kwenye historical hapa. Naenda mwaka jana wakati wa corona vizuri tu. Mwaka jana hii 2020 mwezi wa 5 hapa. Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 6,791, Ethereum ilikuwa inauzwa dola 143, alafu Cardano ilikuwa inauzwa 0.032, alafu kale kanini kale ka BNB kalikuwa kanauzwa dola 13. Sasa kama ni hivyo, Cardano leo inauzwa dola 1.36 na gawia bei ya mwaka jana 0.03. Cardano imepanda mara 45. Kwa hiyo kama ulikuwa umeweka milioni 1 kununua Cardano mwaka jana, leo una milioni 45. Sihitaji kupiga kelele sana hapo.
Binance leo ni 300, sijui 330, gawia kwa bei ya mwaka jana dola 17, dola 13. Cardano imepanda mara 25. I mean Binance, ungenunua Binance za milioni 1 leo ungekuwa na milioni 25. Lakini hela ungeiweka benki utakuwa nayo ile ile. Bitcoin leo inauzwa 38,000. Mwaka jana ilikuwa inauzwa dola 6,700. 5.6. Kwa hiyo ungekuwa umenunua Bitcoin za milioni 1 leo ungekuwa na milioni 5.6. Lakini ukiwa umeweka hela benki milioni 1 utazikuta milioni 1 hizo hizo. Sasa chagua hela inayopanda au hela inayo au hela tena. Kwanza wanakukata hela sijui hela za kutunzia. Haya, sasa tuangalie miaka 5 iliyopita. Miaka 5 tu Lowassa alikuwa anapambana sana na Magufuli mwezi wa 9. Lowassa na Magufuli walikuwa wanapambana. Hii hapa uchaguzi mkuu 2015. Bitcoin ilikuwa inauzwa shilingi 200, dola 239. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 1.3. Twende kwenye calculator. Bitcoin ilikuwa inauzwa, kwa hiyo ungechukua dola 1000 ukanunua Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 239, ungepata Bitcoin 4.1 mara bei ya leo 38,000, mara bei ya leo 38,000. Maana yake wewe leo ungekuwa na dola 158,995 mara 2,500 kwa bei ya cryptocurrency mnayokuwa mnauziana, ungekuwa una shilingi milioni 300, ngoja, milioni 397 leo. Ungeweka dola 1000, ungeweka dola 1000 ukanunua Ethereum. Ethereum ilikuwa inauzwa 1.3, ungepokea Ethereum 769 mara bei ya leo 2,400, ungekuwa leo sasa hivi una dola za Kimarekani 1,846,153 mara 2,500 bei ya cryptocurrency mnazokuwa mnauziana, ungekuwa na bilioni 4 na milioni 600. Yaani ungekuwa bilionea. Sasa nikisema kitu tukiwa tunawaambia Forsage, Forsage inaenda kukupatia ma cryptocurrency. Haya, tuangalie hapa, naomba ni Google zaidi kwa sababu mtakuwa mnasema bwana huyu mtu, hawa watu wanatuambia asset market cap. Kama uwezi ukaamini basi Google soma. Hizi ni asset. Asset ya kwanza ni gold. Gold imeanza tangia dunia imeumbwa, ni imeumbwa na Mungu gold. Gold haina nchi, iko kokote. Apple, Steve Jobs, US. Microsoft, Bill Gates, US. Saudi Aramco, Saudi Arabia. Hii ndio ya nne. Tano, Google, US. Sita, Amazon, Jeff Bezos. Hiyo. Silver, shaba, madini ya shaba hiyo. Facebook 8, Bitcoin 9. Bitcoin ni asset ya 9 duniani. Asset ya 9 duniani. Na Bitcoin imeanza juzi, na Bitcoin ziko milioni 18 tu. Je, dhahabu ziko ngapi duniani? Na Bitcoin zinatuzwa kwenye wallet. Dhahabu inabidi ubebe, uweze ukaigawa. Sasa kama Bitcoin, kama cryptocurrency zisingekuwa bora, kwa nini ije huku juu? Sasa hapa ndipo utakapokuja kuona Tesla inasubiri, Berkshire inaisubiri Bitcoin, Alibaba anasubiri Bitcoin, Visa inamsubiri Bitcoin, Samsung inasubiri kwa Bitcoin, Johnson and Johnson rafiki yenu JJ anasubiri, Walmart anasubiri, United Mastercard inasubiri kwa Bitcoin, iko nyuma. Twende PayPal ina watu milioni 360 inasubiri. Bank of America cha mtoto kwa Bitcoin.
Walt Disney, hawa ndio waliotengeneza Tom and Jerry, sijui wale wakina Mickey Mouse. Ethereum 36. Ethereum imetangulia Nike. Ethereum imetangulia madini ya platinum, imetangulia Toyota, Pfizer, wazee hii chanjo, wazee wa chanjo hii. Imetangulia Coca-Cola. Coca-Cola inanyweka dunia nzima. Hivi sasa hivi Bitcoin ambapo ni watu wachache tu wanaitumia Bitcoin hizi crypto, if watu wakiongezeka, hey, jamani, mpo katika sehemu salama. Netflix inasubiri, Pepsi hawa wanasubiri, twende hawa wote wanasubiri hawa, ngoja nitafute ambao mnawafahamu. McDonald, watu wanakula baga dunia nzima, lakini inasubiri huko. Tata, Shell, wazee wa mafuta wanasubiri. Agricultural Bank of China ya namba 90. Bitcoin imekuja huko baadaye. Top 100. Imepenya, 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 imepenya mpa asset duniani. Sasa hiki ndicho ambacho Forsage inaenda kutupatia. Forsage inatupatia cryptocurrency. Forsage haitupatie hela ya kula. Forsage uji kurukaruka kwenye Forsage, unakuja kupata kitu kikubwa kitakachoenda kubadilisha maisha yako. Kusanya hizi cryptocurrency kwa wingi. Tunza hizi cryptocurrency. Tunza hizi cryptocurrency zitaku. Sasa hivi kuna mamilionea zaidi ya 30,000. Mamilionea 30,000 wamekuwa sababu ya cryptocurrency. Ungekuwa mtu aliyeweka shibu za dola 1,000 miezi mitatu iliyopita, miezi miwili iliyopita, mwezi mmoja uliopita kabla hazijaanza kushuka, alikuwa ameshakuwa milionea. Dola 1,000 ikakaa miezi miwili ikawa dola milioni 1.5. Kwa sababu gani? Ngoja niwaonyesheni kinachotokea hapa. Ngoja niwaelimisheni hapa kinachotokea hapa. Inawezekana labda hamjakiona. Ukija hapa katika hizi cryptocurrency hapa, katika cryptocurrency hapa, je, niwaonyesheni kitu kimoja. Nataka hapa gainers na losers. Mnaona hii cryptocurrency hii hapa, Zuga coin. Zuga coin. Zuga coin inauzwa dola 94,000. Zuga coin inauzwa dola 94,000, inaizidi Bitcoin. Imepanda ndani ya masaa 24 asilimia 179,000. Yani imepanda asilimia 179,000. Ungekuwepo, yani maana yake, I say, siamini hiki kitu nachokiona, hata bora hata nisingeona. Hawa watu leo wanachekelea hawa watu. Hii cryptocurrency ime hapa hivi jamani, msije mkasema huyu jamani maneno anatunga. Hii hapa ndani ya masaa 24. Bei yake haikuwepo hii hapa, bei yake ilikuwa huko chini kwenye dola 1, si dola ngapi sijui, huko dola za chini chini, si dola 1,000. Zuga coin hii hapa, ila imepanda mara 179,000, asilimia 179,000. Ndo tuseme wewe ndo ulikuwepo nayo leo. Umelala maskini, kesho umeamka tajiri. Mungu yani ndo imetokea yeye, nilikuwepo nayo. Sasa ni gharama kiasi gani kukinunua? Aya, hiki hapa kinauzwa 0.0 moja moja mbili tatu tatu nne tano moja moja mbili tatu nne tano moja tisa. Aya, ngoja niweke tu mbili. Ngoja nikuonyeshe kwenye calculator hapa. Hii coin hii.
Hii coin hapa. Tuseme ungeweka dola 100, dola 100 gawia kwa hiyo bei 0.123451997, ungepokea coin milioni 50. Ngoja hivi. Hii hapa ni milioni 50. Ungepokea coin milioni 50. Yaani ukiweka dola 100 hapa unakula coin milioni 50. Coin milioni 50 za hii French network. Alafu ndani ya masaa 24 imepanda asilimia 295. Kwa hiyo umeweka dola 100 imepanda asilimia 295. Sio lazima ununue mabitcoin. Unaweza ukaangalia hiki kikoin kinauzwa Baby Shark 0.000000002 9. Ukiweka tu dola, ngoja nione. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Haya, tuseme ungeweka dola 20, dola 20 gawia kwa 0.123456782 sijui ngapi, 25 ngapi. Haya, unapokea coin hiyo hiyo, unapokea coin milioni 79. Dola 20 unapokea coin milioni 79. No. Yeah, no, milioni 7. Ngoja tatu. No. I say hizi unajua hivi vinamba ambao havina koma. Ngoja. Aya, ungetoa dola 20 ungepokea coin bilioni 7. Coin bilioni 7 na milioni 900. Coin bilioni 7. Hivi aka ka coin, ngoja nikuulize swali. Una coin bilioni 7. Una coin bilioni 7. Coin bilioni 7. Clement. Coin bilioni 7. Coin bilioni 7. Coin bilioni 7, dola 20. Hiyo dola 20. Hivi hizi coin bilioni 7, ngoja tu, natoa tu mfano na sitaki tena kuongelea tena hapa. Coin bilioni 7 umeziweka miaka 20. Miaka 20. Umetoa tu miaka 20 kwa ajili ya watoto wako. Umechukua dola 20 ukamwekea mtoto wako mdogo coin bilioni 7, ukachukua dola 20 ukamwekea ukawekea. Afu miaka 20 tu baadaye wao bila kujua aka ka coin kaka kanauzwa dola 1. Yaani wao bila kujua, yaani wao umeweka, pengine hata hutokuwepo duniani au pengine ushakuwa mzee sana. Alafu ako ka coin ndo kakaa kametokea siku hiyo, la haula, kamepanda mara 100,000. Umeona ile coin ile ndo, yani imetokea, ni wewe ndo unacho siku hiyo, unashangaa tu, unashangaa uamini kinachotokea. Account yako, Trust Wallet yako inasoma una dola labda 300,000. Dola 300,000 hii imetoka wapi? Unashangaa dola 300,000 we. Kumbe kile kikoini ulichokuwa umebeba kimepanda mara ndo, yani ndo hicho, yani wewe ndo ulichokuwa umekinunua jana yake hicho ndio hicho hicho sasa ambacho kimeinuka. Yani wewe uko ujuu, uko una prospect watu huko, ndo hiki hapa ndo kinaitwa Zuga Coin, ndo hicho cha kwako ulikuwa umekinunua. Ulikuwa umenunua vitatu au vinne, kinauzwa dola 90,000 sasa hivi. Una dola 400,000. Umelala maskini, umeamka tajiri. Bitcoin ilikuwa ni senti moja. Senti moja, Bitcoin ilikuwa ni senti moja mwaka 2010. Leo Bitcoin ni dola 38,000.
Mamilionea wengi wanatengenezwa hivi hivi bila kujua. Kwa hiyo ukiwa una hela zako, chukua hivi, kwa navyo kama hivi, chukua wewe, vichukue wewe viwepo hata kama vikiwa 50, afu endelea na Forsage. Sijui huwa mnanielewa, lakini sijui huwa mnanielewa. Sijui kama huwa mnanielewa. Sijui kama huwa mnanielewa. Yaani sijui kama huwa mnanielewa. Forsage ni uhakika kwamba nikifanya nitapokea. Cryptocurrencies, wewe weka tu, fungia, unapoteza nini? We acha kunywa bia wiki nzima. Hiyo hela ya bia chukua, nunua cryptocurrency, tunza. Inaweza ikaja ikakufanyia maajabu siku moja yani that is the power. Wealth ina shift. Yani utajiri unahama. Unahama kwenye traditional assets, unahama kwenye sasa hivi cryptocurrency ni kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida, manchi kibao yataanza kuadapt. Makampuni mengi yataanza kuadapt. Idadi ya watu ikiongezeka kidogo tu ya watu wanaotumia cryptocurrency, mchezo umeisha. Ndio maana tukiwaambia mpo katika timu bora kuliko timu zote duniani. Jua sio leo, sio kesho. Ipo siku kuna watu huku watakuja kutoa ushuhuda kwa Mungu na kusema asante kwa elimu ambayo nilipata kwa hawa watu ulioniwaletea katika maisha yangu. Inawezekana leo ukawa huoni chochote, lakini ipo siku kuna watu wanakaa wanasali, wanaomba tuendelee kuwepo. Kuna siku, ngoja niwachekesheni, kuna siku nilitumiwa message na Damac Property. Mkija tena nitawapeleka na huko wenyewe ndo wana develop majengo Dubai. Sasa hawa hapa wanapenda watu wawaonyeshe products, yani wawaonyeshe majengo, projects zilizopo na gharama nafuu. Kwa hiyo unaweza kuta kama kuna project inaenda labda kujengwa, labda sasa hivi ni mwaka 2021, hizo projects zinaisha 2023, ni villa. Wanawaambia ukilipia sasa hivi kidogo kidogo, hii nyumba tunakabidhi 2023. Sasa kwa hiyo wanakuita ili wawaonyeshe project zao. Sasa nikawa nimeandika kwenye group. Baadaye Mr. Darius akawa ananicheki anioni. Yaani alikuwa na wasiwasi sana. Uko salama ndugu yangu? Kijana wangu upo salama? Akamcheki George, hebu mcheki good luck. Yaani niwepo kwa sababu anajua huyu jamaa amebeba ndoto zetu nyingi sana. Sasa hiki kitu na wewe nataka ubebe ndoto za watu wengine kwa kuchukua elimu unayokupatia. Hii elimu kaifanyie kazi kwa faida ya watoto wako. Wewe mimi unilipi hata shilingi 10, na sifanyi kwa sababu ya kulipwa. Nafanya kwa sababu kuna nguvu inanisukuma kufanya hiki kitu, na ndio maana napata nguvu ya kufanya kazi tangia asubuhi mpaka asubuhi. Tangia asubuhi mpaka asubuhi. Sio asubuhi mpaka jioni. Achana, mimi sina mfano, sina habari ya asubuhi mpaka jioni nafanya kazi asubuhi mpaka asubuhi. Yaani asubuhi unaingia niko online, mchana niko nafanya kazi. Hapa mkimaliza naingia na kundi jingine. Yaani nikimaliza hapa naenda na genge jingine. Sasa mimi napokuwa natuma message zile message zile za kesho, ratiba ya kesho, pale ndio nakuwa nimemaliza kazi. Naangalia sasa, hebu kwanza niende nikalale. Naingia kulala, sitafuti usingizi. Mimi siingii kitandani kutafuta usingizi. Naingia kitandani kuzimika. Yaani nikijitupa hivi kitandani mashine imezima, iko hoi. Sasa wewe ukiona uko kwenye Forsage, unaingia kitandani unaanza kutafuta usingizi, wewe jua uko ufanyi kazi. Haiwezekani uingie kitandani kutafuta usingizi. Uko hoi, unaenda kutafuta usingizi. Kesho yake tena unaamka kuna kucha. Sasa niwaambieni kitu kimoja, Mungu anabariki jitihada. Jitihada unazozifanya wewe unafanya, afu yeye anakupa baraka zako. Yeye ndo anakupa baraka zake yeye. Kile unachokifanya wewe, pigia watu simu. Katika utakaopiga simu kuna atakaokupa. Endelea kufanya kila siku, atakupa. Ndio sisi kila siku tunafanya kila siku mpaka tupate. Kila siku. Hakuna siku ambayo sifanyi. Kuna siku nilikuwa naumwa nikasema najipa mapumziko. Nisema najipa mapumziko. Ha? Siku hiyo nani Eva anashangaa, usisema kwa anapumzika leo.
Niko huko kwenye mazoom, watu wanatafuta, tunafanya. Kwa sababu unapumzika nini? Tutapumzika. Ngoja niwaambie, tutapumzika Dubai. Yaani tutapumzika Dubai. Ndipo nitakapokuja kupumzika na nitalala kweli kweli. Yaani kwenye swimming pool pale ndipo tunakaa tunapumzika na kina Darius. Tunapiga story. Mzee wangu umefanya kazi kubwa sana. Sasa kama hicho kitu hamuoni, hamtakaa muone, na najua wote hawataona, lakini kuna watakaoona. Katika kundi kubwa watabakia wachache, ndio hao tunataka. Sisi tunapiga tu, napiga kazi, piga kazi. Watu tutakaoenda nao watafika mwisho wachache, lakini watafika na tuta celebrate. Na ninarudia, sio mara ya kwanza tunafanya kitu kama hiki, sio mara ya kwanza tunapata matokeo kama haya, tulishapata na tutafanya tena. Huo ndo mchezo. This is our life. Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Hili somo kama halijakuingia leo, kesho. Hii somo utakao ipate kokote, hii elimu. Mnalipishwa huko, watu wanalipishwa. Alafu unalipishwa pia kuna mtu atakayekuwa anaweka nguvu hizi. Hakuna. Hii unapata vizuri. Vincent anaandika punda afe mzigo ufike. Hata Yesu alijitoa maisha yake kutukomboa kutoka katika dhambi. Mimi ni nani nisijitoe kwa ajili ya mafanikio yangu na jamii inayonizunguka? Vincent, yes. Fanya, do it for your children. Fanya kwa ajili ya wazazi wako. Fanya kwa ajili ya ndoto zako. Mimi niacheni, achaneni na mimi. Mimi nafanya na mimi nafanya. Mimi ndo nyie, yani nyie ndo ndoto yangu. Kwa hiyo mimi achaneni na mimi, mimi napambana, mimi na empty cup yangu. Sasa nyie fuateni maelekezo. Kazi ndogo. Let me empty my cup. Mlinifundisha huo msemo. Alafu wewe fuata maelekezo. Simple and clear. Maelekezo ya kufuata ukipokea upgrade. Leta watu wako kwenye nani? Kwenye meeting. Ukipokea upgrade, leta watu kwenye meeting. Simple and clear. Fuata maelekezo. Basi ukipokea cryptocurrency zalisha, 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 nunua, nunua cryptocurrency nyingine, zitakuja kukushangaza. Waambie ni shilingi ngapi kwa Tanzania? Sijaelewa ni shilingi. Aha, pale Charles nilishaweka. Moto. Wanaoikataa Forsage hawajielewi, inabidi wachunguzwe akili zao na mirembe inawahusu. Kwa kweli tumezama katika chuo kisicho kifani. Hii ndio inaitwa Tuesday School of Technology. Kaka, unaupiga mwingi na umeeleweka vizuri sana hadi raha. Tunakuelewa baba, ila utatuelekeza tunavyoziweka. Tutawaelekeza. Kwa tupate kwanza, tupate, alafu tutawaelekeza. Brother Mambo, ni Mungu tu atakulipa. Asante. Mungu akubariki sana kaka, tunaona juhudi zako na jinsi unavyojitoa. Thank you my brother. Jamani, tumemaliza. Nahamia kwa Wakenya, majirani zetu Kenya. Tumemaliza. Sasa kwa watu ambao wapo, kwa mfano, najua hapa watu hawataondoka na nataka ni focus na Kenya. Kenya tuna jambo letu. Nitaend huu mkutano. Kwa Mr. George CEO kutoka Kenya. Nina end huu mkutano, dada yangu Rose Chanzu, na wengine sijui nimeona wameingia sasa hivi. Nahisi Johnny KKU. Nahisi pia na yeye. Sasa nina end huu mkutano alafu nawasha. Kwa hiyo nyie ingieni. Sisi tuliomaliza tumemaliza, yani tumemaliza. Kesho nafundisha kufungua wallet. Kesho nafundisha kufungua wallet. Waleteni watu wenu hapa tuwafungulie wallet na nitawaonyesha smart contract ndani ya wallet. Kesho ni practice. Kesho ni practice. Kwa hiyo njooni wengi kwa wingi kama hivi. Someni ratiba, twendeni tukapige. Kuna mtu anasema anahitaji hiyo ya Kenya. Wewe si ushapata ya kwako? Achana na kuingia kwenye Zoom sana. Nenda ka prospect. Katumie watu message huko, tumia watu message waingie. Kuja huko kwenye Zoom afu hela haipatikani, haina maana. Wewe nenda huko, tumia elimu huko huko kafanye. Kwa hiyo mimi na end huu mkutano. Najua ni kimataifa zaidi mkuu.
Haya, nyie mtaenda, lakini nakata afu tunaingia tena. Mi nakata hiyo meeting kwa sababu bahati mbaya si link ni ile ile, inabidi next time link ya Kenya iwe tofauti kabisa. Bye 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 bye.